Huyu Kipalandezi, yani nikikutana na yule Sallam SK na unaona mkono wangu na naweka mate hapa, napiga kofi zito kwenye kile kipara.
Ati
Nilikuwa najua huyu Kipalandezi ni msomi na ana akili.
Salamu hajasoma.
Nakwambia kuna msomi pale wewe. Yeye hapaswi kujibizana na kina Hamo, hapaswi kumjibiza Hamo.
Alikuwa anamwambia ukweli kwamba lebo inakwenda kufa ile.
Ukweli gani? Ikifa wewe inakuhusu nini? Lebo ikifa, haya ametimua, wewe inakuhusu nini?
Ndio Mendez mimi.
Hii ndio inatuthibitishia kwamba Hamo anawatetemesha WCB.
Ati
Hii inatuthibitishia kwamba Hamo anawapa pressure WCB.
mpaka mameneja wanaingilia kati kumsakama kijana.
Mpaka mameneja wanaingia kati wanaanza kumsakama na kujibizana. Ya nini? Ya nini?
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta Mr. Pimbi na kwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya kauli ya Sallam SK kwamba kijana ambaye ni Konde Boy anakwenda kuua lebo yake. Niko na Mr. Pimbi, anazungumziaje baada ya kuona kauli ya Sallam SK kwamba kijana Konde Boy anakwenda kuua lebo ya Konde Gang? Kijana Pimbi, ni gani?
Oyo, unyama kama wote, balaa kama lote, mzuka kama wote mzee baba.
Fresh. Naona mzuka. Siku na shine wala.
Ah, kawaida tu, mambo ya kawaida haya.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri, si haba, alhamdulillah.
Naona kabisa kijana Rayvanny Vanny Boy anakupa mshiko mnono kweli kweli.
Rayvanny yuko vizuri.
Chui.
Hana mkono wa bilika.
Sawa sawa.
Mkono wa bilika hana. Yuko hana mkono wa bilika.
Rayvanny. Au sio? Sawa. Bwana mwanamuziki Harmonize aliambiwa ukweli siku ya jana na meneja wa Diamondplatnumz ambaye ni Sallam SK. Bila shaka uliona ile post ya Sallam SK anasema kwamba Harmonize, japo hajamtaja jina lakini watu wengi walinoti kwamba ni Harmonize, kwamba Harmonize anakwenda kuua lebo yake. Ulionaje ile post ya Sallam SK? Ni kweli kwamba Harmonize anakwenda kuua lebo?
Ah, kwa kweli,
Kwa kweli.
kati ya vitu ambavyo nilikuwa navisikia na nikiviamini, nilikuwa najua huyu Kipalandezi ni msomi na ana akili.
We
Huyu Kipalandezi, huyu Sallam SK, nilikuwa najua ni msomi na ana akili, kumbe hamna kitu, matope matupu.
ati
Hamna kitu, matope matupu.
Salamu hajasoma.
Nakwambia kuna msomi pale wewe. Msomi anaweza kaa Sallam SK. Wewe una akili zako timamu. Yeye Sallam SK majukumu yake ni nini?
Simamia
Majukumu ya meneja ni yapi? Yeye ni meneja wa Diamondplatnumz, ni meneja wa wasanii wa Wasafi. Majukumu yake ni yapi?
simamia wasanii wake,
Mambo ya mipasho yanamhusu nini? Mambo ya mipasho yeye Sallam SK yanamhusu nini?
kuwajenga vijana wakae sawa kwenye mziki wao.
Kujenga vitu gani bana? Wapo wajenzi wa anzisha semina basi kama anataka kujenga watu. Anzisha semina. Yeye hapaswi kujibizana na kina Hamo, hapaswi kumjibiza Hamo.
Alikuwa anamwambia ukweli kwamba lebo inakwenda kufa ile.
Ukweli gani? Ikifa wewe inakuhusu nini? Lebo ikifa, haya ametimua, wewe inakuhusu nini?
Ndio Mendez mimi.
Hii ndio inatuthibitishia kwamba Hamo anawatetemesha WCB.
Ati
Hii inatuthibitishia kwamba Hamo anawapa pressure WCB.
mpaka mameneja wanaingilia kati kumsakama kijana.
Mpaka mameneja wanaingia kati wanaanza kumsakama na kujibizana. Ya nini? Kwani huyo Sallam SK hana kazi za kufanya? Kama hana aje mimi nimtafutie kazi.
Ati
Kama hana aje mimi nimtafutie kazi. Huwezi kuwa una kazi unahangaika hangaika kujibizana na Hamo. Unajibizana na msanii, wewe meneja unajibizana na msanii ambaye sio kwako. Msanii ambaye hupatani naye, unajibizana naye kazi gani? Kwamba katimua sijui wanajeshi wamebaki migambo haya, migambo wewe inakuhusu nini migambo yake?
wagambo wawili.
Sawa, hata wangekuwa kuruti, hata wangekuwa askari magereza, wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini wewe meneja? Wewe mbona pale una msanii wako amefeli? Ameng'aa macho tukakaa kama msukule pale.
Lakini nimeona watu wengi na wadau mbalimbali wamempongeza Sallam SK kumpa mipasho kijana Harmonize.
Aliyempongeza huyu Kipalandezi, huyu Sallam SK, aliyempongeza Sallam SK hana akili, kichwani kuna matope.
Ati
Aliyempongeza Kipalandezi Sallam SK, kichwani hakuna akili, kuna matope matupu.
wala kina Juma Lokole niliona wanaweka emoji za kucheka tu.
Sasa wale wana akili. Wewe mtu kama Juma Lokole unamuona ana akili? Juma Lokole wewe unamuona ana akili? Kwanza Juma Lokole hayuko sawa. Mwanaume huwezi kuwa unakatakata mauno ya namna ile ukasema yuko sawa. Wewe Juma Lokole unamuona yuko sawa?
Mwanaume unakata mauno yale, hujaona kwenye zile video wewe, mwanaume anakata mauno. Yaani Zuchu yuko hapa, yeye yuko hapa. Yeye anakata mauno kuliko Zuchu. Ni akili hizo. Ni akili hizo.
Ni kwamba kwa hiyo wale watu ambao wamempongeza Sallam SK wako sawa.
Hawako sawa akili, kuna matope humu kichwani, ni matope matupu.
Sallam SK anakusikia hapa Mr. Pimbi, ukimpa mipasho atakutafuta na muingie kwenye 18.
Wewe unafikiri mimi namuogopa Sallam SK?
Ati?
Kile kipara mimi nikiogope. Mimi nimuogope Sallam SK? Kipara kile mimi nikiogope. Nimuogope kwa lipi Sallam SK? Sallam SK yule mimi nimuogope kwa lipi? Hana cha kunitisha hata kitu kimoja Sallam SK.
Hakutishi?
Hana cha kunitisha hata kitu kimoja. Kwanza mimi nina akili kuliko yeye.
Ati?
Mimi nina akili kuliko yeye. Kapata bahati tu kumsimamia Diamond. Na yule akikaa vibaya atatemwa muda sio mrefu.
Una akili kuliko Sallam SK.
Mimi nina akili kuliko Sallam SK. Wewe usikuwa na akili timamu kaanza kujibizana na msanii. Wewe ni meneja, unatakiwa utimize majukumu yako na sio kuanza kuleta mipasho. Meneja unaletaje mipasho? Angalia watu wazima kina Babu Tale, kina Said Fella wamejibu. So wamekaa kimya.
Umetulia tu.
Sasa wale ndio watu wazima wenye akili zao timamu.
Inasemekana kwamba Sallam SK Kiparandeza ametumwa huyu na baadhi ya watu wamemtuma kuja kumpasha kijana Harmonize.
Nani atamtuma Sallam SK? Sallam SK amejituma mwenyewe tu.
Kwa hiyo hajatumwa.
Amejituma mwenyewe na shetani lake linamsumbua, amejituma mwenyewe.
Wanaosema kwamba Sallam SK ametumwa na Diamondplatnumz kuja kumdisi Harmonize, imekaaje hii Mr. Pimbi?
Diamond hawezi kutuma upumbavu kama huo.
Ati?
Diamond hawezi kutuma ujinga kama huo. Kwanza Diamond hana muda wa kujibizana na mtu. Huo muda hana. Ni huyu tu na kielele chake. Kipaa kinamwasha. Wewe angalia, wasanii wote na wafanyakazi wote wanatoka pale Wasafi. Wote wanamlalamikia hii Kiparandezi.
We.
Anzia kwa Kifesi. Kifesi analia na Kiparandezi. Toka hapo, njoo kwa Qboy Msafi, analia na Kiparandezi. Zari naye alishalia na Kiparandezi. Yule Tanasha Donna kutoka kwake pale kwa Diamond analia na Kiparandezi. Yaani yule Kiparandezi anamchagulia mpaka wachumba Diamond, huyu usio naye huyu, huyu usio naye, usio naye. Kwani unafikiri hatujui?
Nini hayo?
Alishamchomea utambi nani? Ndo nakupa sasa hizo.
Mafaili.
Nakupa mafaili, nakusomea mafaili. Nyie hamjui. Kisa cha penzi la nani la huyu Diamond pamoja na Zari kufa ni Sallam SK. Wewe unajua yule ndo amemtimua Tanasha Donna kwa Diamond.
We.
Sallam SK ndo amemtimua Tanasha Donna kwa Diamondplatnumz. Rich Mavoko yule mpaka kesho analia na Sallam SK.
Figisu.
Hamna kitu. Unajua mimi nilikuwa najua wazee wahenga wazee wa zamani, mimi nawapa hiko. Walisema akili ni nywele.
Wahenga hao.
Akili hana nywele yule Kiparandezi.
Nywele zishapukutika.
Nywele zimepukutika na akili zimepukutika. Hamna kitu pale.
Baada ya Sallam SK kumpasha Harmonize, tumeona Sallam SK ametitia kabisa, haonekani, anasikilizia mabomu ya watu.
Si ajabu hata Diamond ameshamwambia wewe akili gani hizo za matopeni? Akili gani hizo za matopeni? Unakuja kujibizana na Hamo. We meneja unajibizana na msanii. How come? So timize majukumu yako. Timiza majukumu yako. Kwani meneja, timiza majukumu yako. Mambo ya mipasho haya ya wachio kina Juma Lokole, kina Baba Levo, kina Mwijaku. Utaona ajabu ndo kazi zao. Meneja tena anakuja kutoa mipasho tena huko mtaani kwenye mitandao ya kijamii. Kakosa kazi za kufanya huyo.
Mr. Pimbi, labda ikitokea nafasi ukakutana na Sallam SK utamwambia neno gani la faster faster kwamba pa pa pa, pa Salamu huyu hapa, utamwambia neno gani?
Yaani nikikutana na yule Sallam SK na unaona mkono wangu naweka mate hapa. Napiga kofi zito kwenye kile kipara.
Ati?
Nikikutana na yule Sallam SK kiparandezi yule, naweka mate hapa. Napiga kofi kwenye kile kipara.
Umpige Salamu.
Napiga kofi bang! Kwenye kile kipara napiga kofi zito.
Kwa hiyo mtazichapa.
Chapa wapi? Mimi namchapa yule Sallam SK, mimi namkata kofi moja tu.
Jinsi gani una hasira?
Hamna, huwezi kuwa wewe ni meneja unakuwa unajihusisha na mambo ya umbea. Mambo ya umbea waachie hawa wengine. Wewe meneja, fanya kazi yako, timiza majukumu yako.
Lakini mashabiki walitegemea kwamba Mr. Pimbi labda utamsupport Sallam SK kumchana Harmonize.
Mimi huwa support ujinga.
Lakini leo umemgeuka Sallam SK.
Mimi huwa support ujinga.
Muda mwingi Mr. Pimbi unamsakama Harmonize, lakini leo kama umemgeuka umemtetea hivi.
Harmonize na madudu yake. Hiyo iko wazi. Harmonize na madudu yake. Na akikanyaga madudu yake mimi naendaga hivi. Lakini kwa hili Sallam SK amepuyanga.
Sawa, mtazamaji wa PTV Tanzania, ningependa tuishie hapo. Bila shaka umesikia na umeelewa na umeona kabisa busara za Mr. Pimbi ambazo amezizungumza baada ya Sallam SK kumpa mipasho kijana Harmonize kwamba lebo ya Konde Gang inakwenda kupotea na huenda Konde Gang isisikike tena kwa sababu Harmonize aliamua kuondoa wasanii pale kwenye lebo yake ya Konde Gang. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia comment hapo chini, unaonaje madini ya Mr. Pimbi ambayo amezungumza kuhusu Sallam SK kumchana Harmonize. Na hii ni PTV Tanzania, lakini pia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, unaweza kubonyeza hayo maandishi mekundu ili mambo yaweze kwenda sawa, ukawa fans mkubwa wa PTV Tanzania, au sio?
Naitwa Jeni Miso, naangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Mungu awabariki.